Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na show ya Trace Music Awards. Nadhani kwamba katika show hii ya Trace Music Award haikuwa show tu kama show, bali ilikuwa ni show ambayo inasherehesha zile show zilikuwa zinasherehesha ugawaji wa tunzo za Trace Music Awards kama jina ambavyo lilivyo, na kwa raundi hii zimefanyika Zanzibar, Tanzania, na ndio maana zimekuwa ziko very hyped na watu wengi sana wamekuwa wakizizungumzia, kwa sababu mwaka uliopita zilifanyika kule Rwanda, Kigali, lakini this time around zimefanyika Zanzibar, Tanzania. Sasa just imagine bwana, show tunzo zimefanyika kwetu, wasanii kibao wamejitokeza hapa Bongo kwa ajili ya kuja kuperform, lakini pia kupokea tunzo, kuja kuvibe na wasanii wengine na vitu vingine kama hivyo. Na main act alikuwa ni Rema, na jana tumeshazungumzia show ya Rema ilivyokuwa na vioja kibao ambavyo vimetokea katika show hiyo ya Rema. Rema ameibuka na tunzo tatu actually, ambapo ndiye kinara aliyeondoka na tunzo nyingi zaidi za Trace Music Awards. Trace bwana ni moja kati ya media ya entertainment media kubwa tu hapa Afrika au bwana, tunaweza kusema kama vile duniani kwa namna moja au nyingine. Ukitaja channel kubwa za entertainment, basi Trace pia ni miongoni mwao. Utataja labda MTV Base, utataja BET, lakini pia utakuja utataja na Trace. So ni moja kati ya powerful medias za entertainment hapa Afrika na duniani kote. Kwa hivyo basi niko hapa na listi ya washindi ambao wamejinyakulia tunzo katika usiku wa ugawaji tunzo huko Zanzibar siku ya jana katika hizo tunzo za Trace Music Awards. So hapa bwana, tunzo za Trace zilifanyika Zanzibar usiku wa Jumatano tarehe 26 Februari na zikileta pamoja mastaa wakubwa kusherehekea mafanikio ya mziki wa Kiafrika. So hii ni orodha ya washindi wa tunzo hizo, ambapo bwana, ukianza kwenye upande wa wimbo bora wa mwaka, hawa jamaa wanaitwa Titom na Yuppe. Hawa bwana ndio walioimba ile ngoma ya Swalabam kutoka South Africa. Kwa hiyo huu ndio wimbo bora wa mwaka. Swalabam ndio wimbo bora wa mwaka, na hata ukiangalia utaona kabisa kwamba ni moja kati ya track ambayo ilisumbua kweli kweli. Swalabam bwana ilisumbua to the maximum. Umeona eh? Kama unakumbuka vizuri mpaka Chris Brown alicheza hii ngoma akaperform, akiperform anapenda sana kucheza hizo style za Swalabam. So Swalabam ilikuwa ni one of the best song, na hiyo ndio imebeba tunzo kwa mwaka huu 2025 kwamba ndio wimbo bora wa mwaka. Maana yake wameangalia performance ya mwaka 2024. Okay, ukiachana na Swalabam, kuna album bora ya mwaka kwa upande wa msanii bora wa kiume na msanii bora wa kiume hii bwana amechukua Rema kupitia albamu yake inaitwa He Is. Amechukua hizo tunzo hapo mbili haraka kabisa kwamba albamu bora ya mwaka na msanii bora wa kiume Rema amechukua. Lakini pia vile vile kwenye upande wa ushirikiano bora collabo best duo au vipi bwana, hii amechukua Team Sa pamoja na Team Pia. Hawa ni wasanii kutoka Kameruni huko. Alafu kwenye upande wa video bora ni video ya DND ya Rema. Kwa hiyo amechukua, ambayo imekuwa directed na Meji Alabi. Alafu kuna mcheza dance bora hapa amechukua Makhadzi, huyu ni dancer kutoka South Africa. Alafu kwenye upande wa DJ bora amechukua DJ Mo Green. Alafu kwenye msanii bora wa Afrika kimataifa, yani msanii bora wa Afrika kimataifa, huyu amechukua Diamond Platnumz. Alafu kwenye upande wa msanii bora wa hip hop huyu amechukua DDB kutoka Cameroon. Alafu Cameroon hii Ghana hii, kutoka Ghana actually, sorry. Alafu kuna huyu hapa msanii bora wa kike, hii amechukua Tyla kutoka South Africa, bidada aliyetoa ile ngoma ya Water ile Let Me Swim. Huyo ndo amechukua msanii bora wa kike Tyla kutoka South Africa. Alafu kwenye upande wa msanii bora wa Injili amechukua Mercy Chinwo kutoka Nigeria, na mtumbuizaji bora amechukua Fally Ipupa kutoka Kenya. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndo vipengele ambavyo wasanii wamejibebea tunzo. Mpaka hapo tayari Rema amechukua tatu, Diamond moja. Au vipi bwana? Kwa hiyo sio jambo baya. Sio mbaya, at least wasanii wetu bwana pia mpaka hapo tu kwanza wamechukua kiulaini kabisa tunzo moja, Diamond ametuwakilisha. Hii ndio ilikuwa, hivi ndio vilikuwa vipengele vikubwa vigumu. Umeona bwana? Kwa hiyo Diamond amekomba hiyo tunzo ya msanii bora wa Afrika kimataifa. Umeona, yani msanii bora wa Afrika internationally.
Actually amepewa hii, naona hii Rema alikuwa anabeba au Asake au yoyote ile, kwa sababu anafanyaga show huko nje vizuri, lakini ngoma ya Diamond ya Komasava ilifanya vizuri kwa mwaka uliopita. Hakuna ngoma nyingine ambayo ilifanya vizuri kama Komasava. Kwa hiyo ukirudi kwenye point, ukifikiria critically, inaonyesha kabisa kwamba Diamond alikuwa ana deserve hii tunzo ya msanii bora wa Afrika kimataifa kutokana na ngoma yake ya Komasava ambayo ilipenya kwenda international. Haya, ukija sasa kwenye upande wa washindi wa kanda, yani sasa hapa wameigawa Afrika kwamba okay, magharibi magharibi, south south, east east, au vipi bwana? Je, nani anachukua tunzo hizo? Na okay, na huko kaskazini kaskazini, umeelewa? Yeah, so wamegawa kanda alafu kuna tunzo vile vile, au vipi bwana? So kwenye upande wa washindi wa kanda hapa bwana, kuna BIEN Soul ambaye yeye huyu ni msanii kutoka Kenya, amekuwa ni msanii bora wa Afrika Mashariki. Umeona bwana, jamaa ana deserve. Of course sio mkali kwa Diamond, lakini kwa amejitahidi bwana, lazima umpe inspiration au vipi bwana? Yani BIEN of course watu wengi sana wanaweza wakacomplain kwamba Diamond ilitakiwa achukue ndo msanii bora Afrika Mashariki, lakini still BIEN alivyoichukua hakuna mtu ambaye amecomplain kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na kipaji chake tunakiona. Kwa hiyo akichukua BIEN watu wameridhika vile vile, japokuwa kila mtu alikuwa anatamani kwamba alikuwa anaona kabisa clearly kwamba Diamond alikuwa anachukua hii kiulaini kwa sababu yeye ndo msanii bora Afrika Mashariki, lakini kachukua BIEN, lakini tumeridhika kwa sababu BIEN tunamkubali. Au vipi bwana? Kuna vitu vingine lazima tu utumie common sense na ubinadamu. Haya, Nandy amechukua msanii bora wa Tanzania. Jose amechukua msanii bora wa Kifaransa. Bwana, huyu mimi namkubali sana huyu dada Jose. Amechukua msanii bora wa Kifaransa. Ayra Starr amechukua msanii bora wa Afrika Magharibi. Ayra Starr yule bidada kutoka Nigeria. Alafu kuna huyu hapa anaitwa Chelsea Dinora, huyu ni msanii bora wa Kireno. Ehe, nadhani ni bendera ya Msumbiji kama sikosei. Haya, alafu msanii bora wa Afrika Kusini huyu ni Tyla ACU ndo amechukua. Umeona bwana. So hivyo ndivyo tunzo jinsi zilivyogawiwa. Kila mtu amecomplain, kila mtu ameshukuru, kila mtu ameongea anachojua yeye. Kuna mtu hapa ameandika kwamba asante kama Mondi kashinda jamani, mengine ya nini mie. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu ameandika bwana Diamond anastahili tunzo mbili hapo, sema tu aliyoshinda ni moja, lakini hata hiyo ya BIEN alikuwa anachukua Diamond. Kuna mtu ameandika of course, yeah, hiyo inajulikana kwamba tunzo ya BIEN alikuwa anastahili Diamond, kwamba ndo tunajua kabisa kwamba Diamond ndo mwamba East Africa hii, lakini amechukua BIEN which tumeridhika. If you know what I'm saying, kwamba BIEN bwana, ile kwa ile chorus tunaisamee hiyo tunzo, yani kwa ile chorus aliyoimba kwamba tulikutana Bongo Mikocheni ya bwana, kwa ile chorus, yani kwa ile verse tunamwachia BIEN achukue hiyo tunzo. Tumeishia hapo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.